imetia saini mkataba wa kuwa mwanachama wa kudumu wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai, yani SCO. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema siku ya leo Alhamis, wakati nchi hiyo ikijiandaa kujilinda dhidi ya kutengwa kiuchumi na nchi za Magharibi. Kwa kusaini hati ya wanachama kamili wa SCO, sasa Iran imeingia katika hatua mpya ya ushirikiano mbalimbali wa kiuchumi, kibiashara, usafiri na nishati. Hossein Amir Abdollahian aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwaka jana umoja wa ushirikiano uliokuwa kwa kasi huko Asia ya Kati, ambao waanzilishi wake ni China na Russia, kiliidhinisha ombi la Iran la kutaka kujiunga na umoja huo, huku watawala wenye misimamo mikali wa Tehran wakitoa wito kwa wanachama kuisaidia kuunda utaratibu wa kuepusha vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi kutokana na mzozo wake wa nyuklia. Rais wa Iran Ebrahim Raisi alikuwa katika eneo la Silk Road la Samarkand huko Uzbekistan siku ya Alhamisi leo kuhudhuria mkutano wa kilele wa shirika hilo. Alitarajiwa kukutana na Rais wa Russia Putin, vyombo vya habari vya Iran vimeripoti. SCO iliundwa mwaka 2001 kama sehemu na muungano mazungumzo wa Russia, China na mataifa ya zamani ya Soviet huko Asia ya Kati. Kilikuwa miaka 4 iliyopita na kujumuisha India na Pakistan kwa nia ya kuchukua jukumu kubwa kama kupinga ushawishi wa Magharibi katika eneo hilo. Irani sasa itaweza kushiriki katika mikutano, ingawa huenda ikachukua muda kupata wanachama kamili. Naibu katibu mkuu wa umoja huo Grigori Logvinov aliambia TV ya serikali ya Russia, ambayo pia imeripoti kutiwa saini huko. Uchumi wa Iran umetajwa kuathiriwa sana tangu mwaka 2008, wakati huo rais wa Marekani Donald Trump walipoachana na makubaliano ya nyuklia mwaka 2015. Miezi kadhaa ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Iran na utawala wa rais wa Marekani Joe Biden yamefikia kikomo kutokana na vikwazo kadhaa vya kufufua mkataba wa nyuklia, ambapo Tehran ilikubali kuzuia mpango wake wa nyuklia ili kurejesha vikwazo. Ambapo Iran ilikubali kuzuia mpango wake wa nyuklia ili kuondosha vikwazo. Chanzo Reuters.